وأصحابه ومن والاه. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka swala na salam zimwendee kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Leo tarehe 31 ya mwezi wa kwanza mwaka wa 2022 tunaanza ukisoma kitabu maarufu Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, taalifu al-Imam al-Hafiz Abi Zakaria Muhyiddin Yahya ibn Sharaf An-Nawawi rahimahullah ta'ala, katika kituo chetu Masjid Salafia Ujiji Buzebazeba katika mkoa wa Kigoma, Tanzania, baina ya sala ya Maghrib na sala ya Isha, ikiwa ni siku ya Ijumaa tatu. Na katika usomaji wetu tutaanza na utangulizi wa muhaqiq wa hiki kitabu. Taanza na utangulizi wa hiki kitabu ambaye muhaqiq wa hiki kitabu ameandika Muqaddimatu Tahqiq. Vitabu vilivyoandikwa na wanawachuoni wa zamani vimekuwa vikifanyiwa khidma, vikihudumikiwa kwa ajili ya kuweza kufika elimu hii kwa watu husika, kwa ajili ya kuweza kufika elimu hiyo ya wale wanawachuoni wa zamani kwa watu husika. Na wakati mwingine tahqiqi zinafanywa na mtu mmoja mmoja, na wakati mwingine tahqiqi inafanywa na watu wengi, majmuatu minan nas, katika mathalan maktab fulani ya uchapishaji, ofisi fulani ya uchapishaji wa vitabu, kuna kuwepo watu wanaotafuta makhtuta. Makhtuta au makhtutat ni zile au vile vitabu vilivyoandikwa na waandishi wa asili, ambapo vinakuwa vimeshakaa karne zaidi ya moja au chini yake au zaidi yake. Mwandishi ameandika kitabu mathalan miaka 1000 iliyopita. Wazi? Kile kitabu la shaka kwamba sehemu kitakapokuwa kimehifadhiwa kitakuwa kipo na hali fulani ya uchokaji wa karatasi, kwa sababu muda mwingi umepita, na wakati huo watu bado hawajapata ule utaratibu wa uandishi katika karatasi hizi ambazo tunazoandika sisi. Hawaandiki kwa kupitia vyombo ambavyo tunavyoandikia sisi, kama kompyuta na mfano wa hizo. Hawaprinti kama tunavyoprinti sisi. Lakini wakati mwingine elimu ilikuwa inasambaa kwamba unakuta karatasi hili liko huku na karatasi lile liko kule, unakuta mlango huu upo huku, mlango huu upo kule. Lakini waandishi wao pia walikuwa wakiandikia hizi kalamu za kuchovya, maandishi yanashikana katika karatasi hili, maandishi haya yanashikana katika karatasi lile.
Na wakati mwingine vitabu vinakuwa vipo mbali na muhusika anayetaka kufanyia khidma kitabu kile, takiwa safiri. Katika kusoma kunahitaji kuoanisha baina ya nuskha hii na nuskha hii, chapa hii na chapa ile. Wakati mwingine vitabu ni mashekhe walikuwa wanaeleza, wanafunzi wao wanaandika. Kwa kila mwalimu, kila mwanafunzi ana uandishi wake, na huyu anaweza akawa amepitwa na neno hili, huyu anaweza akawa amepitwa na neno lile. Kwa hiyo hawa muhaqiqun kazi yao ni kuhakikisha kile ambacho alichokiandika mwana wa chuoni, baada ya kupata ule uhalisia wake, ndipo wanakikusanya katika kitabu kimoja, halafu tunakikuta sisi kitabu kikiwa kimeandikwa katika maandishi haya. Maana kwamba Al-Imamu An-Nawawi rahimahullah ta'ala karatasi hizi zilizomo humu hazijui. Wazi? Anajua elimu iliyomo humu, lakini karatasi hajui, wala haya maandishi haya yaliyoandikwa kwa wino mwekundu, kwa kukuzwa, kwa kudogeshwa, hafahamu, wala hamjui aliyekuja kuyafanya haya baada ya kufa kwake. Na kutokana na khidma ya hii elimu, wanawachuoni wakawa wanachukua muda, wanakaa ndani, wanahakiki kile ambacho alichokikusudia shekhi katika kitabu chake. Hichi kitabu kinapatikana katika maktab inaitwa Daru Ibn al-Jauzi kwa tabaa hii ambayo niliyokuwa nayo mimi, na kila mtu atakuwa na tabaa yake, yani chapa yake, ambayo Daru Ibn al-Jauzi inapatikana katika Jumhuriya ya Misri al-Arabia, Al-Qahira, yani Cairo. Wazi? Na maktabu hii ipo nyuma ya Jami'ul Azhar, khalfa al-Jami' al-Azhar. Na mara nyingi katika waandishi wanaweka mpaka adresi, namba za simu, email na vitu vingine, na wakati mwingine hawaweki. Daru Ibn al-Jauzi. Hawa Daru Ibn al-Jauzi ni watu ambao washughulika na uchapaji wa vitabu, na mara nyingi watu wenye kushughulika na elimu na jambo hili la khidma ya elimu wanakuwa ni matulabi la ilmi, na hayana wanakuwa ni mashuyukh na maduati. Kwa wanajaribu kuhakiki kile ambacho wanachokichapa, na wakati mwingine huvamiwa kazi hizi na wafanyabiashara ambao huchapa bila kuchunguza. Ndio maana ukakuta katika baadhi ya vitabu, katika baadhi ya nuskha, katika baadhi ya chapa unakuta kuna makosa. Sehemu kulikusudiwa kuandikwe baitu, unakuta be imechelewa, ye imetangulia. Ukisoma unasoma yabitu, na mfano wa mambo kama hayo. Hii ni kuonyesha kwamba kuna baadhi ya makatibu mbalimbali zinazochapa vitabu vya wanawachuoni hazizingatii amanatul ilmiya, hazizingatii ile amana ya kiilmu. Wao wanazingatia kule kuchuma pesa, kwa maana hiyo yakapatikana makosa. Kwa hiyo ni juu ya msomeshaji na msomaji kuzingatia jambo hili linaloitwa la uhakiki. Nadhani watu wengi hawazingatii hili. Juu ya msomaji na msomeshaji kuzingatia jambo linaloitwa la uhakiki, kwa sababu kitu kama bado hakina tahqiqi iliyokuwa nzuri, uhakiki uliokuwa mzuri, maana yake ndani yake kutakuwa kuna makosa. Hata kama kitapewa jina la mwanachuoni mkubwa, yale makosa hayatohusiana na yule mwanachuoni, kwa sababu vitabu vingi vilivyoandikwa vya wanachuoni wa zamani vimefanyiwa tahqiqi na wanachuoni wa sasa. Naam. Kadhalika pia wanachuoni wa zamani walikuwa wakiandika baadhi ya vitabu hawaweki adilla, kama vile vitabu vya fiqhi, vitabu vya aqida na mfano wake. Wakaja wanawachuoni wengine baada yao wakaweka adilla kwa kualiki katika kalima au ibara ambayo inahusiana na dalili fulani, basi wao wakawa wanaweka adilla. Lakini Wengine walikuwa wanaweka dalili baadhi yake ni dhaifu, kama vile muhaddithun walikuwa wanatunga vitabu baadhi yake ni vitabu dhaifu kama Sunan Ibn Majah, Sunan Abi Daud, Sunan Tirmidhi wa Nasai na vitabu vinginevyo katika vitabu vya hadith, zile Musnad Imam Ahmad, Darimi na vitabu vingine katika vitabu vya hadithi ukitoa Sahih Bukhari na Sahih Muslim, zilikuwa zinawekwa hadithi baadhi yake dhaifu, na baadhi walikuwa wakizibainisha na baadhi walikuwa hawazibainishi. Zile ambazo zilizokuwa hazibainishwi, wanawachuoni waliokuja baada yao walikuja wakafanyia khidma vile vitabu kwa kuashiria, kama vile al-Imam Al-Albani rahimahullah ta'ala amefanya khidma ya hizi Sunan al-Arba kwa kusahihisha na kuashiria usahihi wa hadithi fulani na udhaifu wa hadithi nyingine pale ambapo walipoona kuna hali hiyo ya udhaifu, akaweka kuna sahih wa dhaifu Ibn Majah, sahih wa dhaifu Sunan at-Tirmidhi, sahih wa dhaifu Sunan an-Nasa'i, wa sahih wa dhaif Sunan Abu Daud na vinginevyo katika vitabu ambavyo amefanyia khidma Al-Sheikh Al-Imam Al-Albani rahimahullah ta'ala. Katika khidma ya wanachuoni pia ni taaliq na sharh. Taaliq ni kutoa faida ya neno ambalo linaonekana lina nao min al-ghumuz, lina aina ya ugumu, kwamba kila anapoliona shekhe neno katika hadithi mathalan au katika ibara au aya linaleta ugumu, basi analialik kwamba neno hili maana yake ni fulani na neno hili maana yake ni fulani, na lile ambalo anaona kwamba ili neno ni jepesi, basi analipita na kuendelea neno lingine. Na sharh ni kusherehesha sehemu kubwa katika yale maneno jumlatan wa tafsila, kwa ujumla na wakati mwingine kwa ufafanuzi na upambanuo, ili kuweka wazi kile ambacho kilichokusudiwa, na hasatan kuleta yale makusudio yaliyokuja katika maneno ya mwanachuoni huyo au katika zile ayat na hadith alizostadili juu ya yale ambayo aliyoandika katika kitabu chake. Sasa vitabu vingi, kwa mfano kitabu hiki, yani vitabu vingi huwa vina manhaji fulani fulani za tahqiq. Kadhalika pia katika khidma nilikuwa nimesahau ni tarqim wa tabwib. Tarqim wa tabwib, kuweka namba. Sasa wanachuoni walikuwa wanaandika hadithi mathalan, wala haweki namba. Yeye anaandika hadithi kama ni 500, utajua mwenyewe, utazihesabu moja mpaka 500. Lakini wakaja wanawachuoni wakazihesabu zile hadithi na wakazipa namba, kama hadithi fulani, hadithi fulani, hadithi fulani, hadithi fulani, hadithi fulani, kwa zile namba mpaka mwisho hadithi. Akina Sheikh Shuaib al-Arnauti wamefanya sana katika vitabu vya Aimatul Muhaddithin. Kadhalika tabwib, kuweka tarjama ya milango katika kitabu, ima kiwe ni kitabu cha hadithi au kitabu cha aqida au kitabu cha fiqhi. Baadhi ya vitabu vingine vya hadithi havikupewa tarjama wazi, kama alivyofanya al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika kitabu al-Minhaj, katika kitabu Sahih Muslim. Sahih Muslim alipokuwa al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala anaisherehesha, akipa jina kitabu chake Sharh Sahih Muslim Minhaj, aliweka milango ambao ukisoma kitabu cha Sharh Sahih Muslim utakuta kuna milango hadithi ya kwanza mpaka hadithi ya mwisho, na usipojua utajua kwamba ni al-Imamu Muslim rahimahullah ta'ala ndiye aliyeweka ile milango, lakini si yeye al-Imam Muslim. Al-Imam Muslim yeye aliweka hadithi zake, pamoja na kwamba alikuwa anakusudia kila hadithi na hadithi ziendane katika maudhu moja, Au zifanane wala wataka kukurubiana, lakini hakuweka milango. Na alikuja kufanya khidma hiyo ni mwanachuoni wa karne ya 7 ambaye ni al-Imam Abi Zakaria Yahya bin Sharaf an-Nawawi rahimahullah ta'ala. Wazi? Na mfano wa mambo mengi ambayo hufanywa kama khidma ya hizi elimu ambazo tunazosoma sisi leo, tunakuta mambo ni mepesi na yapo wazi. Kwa hiyo anahitaji mtalibu la ilmi kuyafahamu haya, pamoja na kwamba yanamwepesishia, lakini ajue kwamba ni khidma ambazo zimefanywa na zimefanywa kwa utaratibu na kwa weledi mkubwa, ili kuipanga hii ilmu iwe ni ilmu ambayo itakuwa muyassara ladaihi, iwe ni elimu ambayo itakayokuwa imewepesishwa kwake yeye. Hapa katika hii risala tutakuwa tuna taaliki za watu wawili. Tutakuwa na taaliq za al-Imam al-Allama Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah wal-Imam al-Allama Abdul Aziz bin Abdullah ibn Baz rahimahullah ta'ala, ambazo zimewekwa katika kitabu hiki na ni kwa uchache sana, yani kwa asilimia sijui 1 au 2. Sababu ni kwamba katika hadithi nzima unaweza usikute taaliq, au katika hadithi nzima ukuta taaliq 1 au 2, na ni taaliq bil kalima, kwa maana ya neno gumu, basi wanalifafanua na kuweka uwazi katika lile neno. Lakini muhaqiq pia amehaqiq hiki kitabu ala wifqi manhaji al-allama Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah ta'ala. Nini maana ya maneno haya? Maana ya maneno haya ni kwamba al-Imam Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah ta'ala ana ahadith ambazo amezisahihisha na amezidhoofisha katika vitabu vingine, lakini hadithi hizo zimo ndani ya hadithi hii katika kitabu hiki. Wazi? Kwa kama jinsi alivyodhoofisha au alivyosahihisha al-Imam al-Albani, na wao wamechukua kule wakaleta humu. Kwa muhaqiq hakufanya kazi, sasa akaenda kuchukua ile kazi ambayo alifanya nani? Al-Imam al-Albani rahimahullah ta'ala. Ndio mradi wa maneno. Maana hadithi hizi ni hadithi ambazo zimekusanywa katika vitabu vya asli. Baadhi yake zimetoka katika Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Ibn Majah, Sunan At-Tirmidhi, Sunan An-Nasai na vitabu vingine katika vitabu vya hadithi. Na katika hivi vitabu vya Sunan na vinginevyo katika vitabu ambavyo ndani yake kuna hadithi dhaifu, Al-Imam Al-Albani rahimahullah ta'ala huko kisha azisahihisha na kuzidhoofisha zile hadithi kwa kuonyesha udhaifu wake, watu wakawa wamefahamu. Na muhakikuna wao wakasema twende tukachukue kule alikodhoofisha na alikosahihisha, sisi tuseme kama jinsi alivyosema yeye. Ndio maana nasema al-hadith hadha al-kitab muhaqqaqun wifqa manhaj al-allama Muhammad Nasiruddin al-Albani wallah kharaja hadithahu allaqa alayhi Abu Yaqub Nash'atu al-Misri, aliyofanya takhriji ya hadithi hizi na akafanya kuweka taaliki hizi za mashekhe wawili ni nani? Ni Abu Yaqub Nashat al-Misri, Daru Ibn al-Jawzi. Telephone number hiyo hapo. Naelewana? Sasa muhaqiq anaanza na mukaddima, utangulizi wa huyu aliyefanyia khidma hichi kitabu, aliyekihakiki, ambaye huyu muhaqiq ataelezea makusudio ya kufanya tahqiqi kitabu hiki, na ukikuta kuna kosa lolote basi kosa hilo litakuwa ni lake yeye muhaqiq. Na wakati mwingine muhaqiqun huwa wana malengo fulani katika tahqiqi yao, kwa hiyo huwa utayakuta ndani ya kitabu, na kama ukisoma mukaddima utakuwa unakumbuka tu kwamba hiki ni kwa sababu ya vile ambavyo alivyokusudia muhaqiqi ili niweze kufika katika malengo yake. Qala bismillahir rahmanir rahim, muqaddimatul tahqiq. Muqaddimatu tahqiq, tangulizi wa tahqiq.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha ya ayyuhalladhina amanu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ameanza muhaqiqi na nini? Na khutbatul haja. Wazi? Amma ba'du fa inna kitaba riyadhis salihin min kalami sayyidil mursalin. Hili ndio jina la kitabu chetu tunachokisoma, Riyadhus Salihin, bustani ya wema, min kalami sayyidil mursalin, katika maneno ya bwana wa mijumbe au wajumbe waliotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadha alkitab lilimam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, ni kitabu cha Imam Nawawi, Allah amrehemu. Wazala lahu al-ajra wath-thawab, na Allah ampe ujira na ampe thawabu, malipo mazuri. Min al-kutubi allati dhaa siyataha, ni katika vitabu ambavyo utajo wake umeenea, umetangaa. Wantashara dhikraha, na umesambaa utajo wake. Baina ammatil muslimin wa talabatil ilm, baina ya Waislamu wa kawaida, wa talabatil ilmi, na Waislamu ambao ni wanafunzi wanaojifunza elimu ya kisheria. Fahuwa kitabun jalilun adhimun, hiki kitabu bila shaka ni kitabu kitukufu na kitabu kikubwa. Jalilul qadri, nafasi ya kitabu hiki ni tukufu. Fahuwa bayanun wa tawdihun li ahadithi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hiki kitabu ni ubainifu na kuweka wazi wa hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam. Lidha fahuwa adhimun nafi. Kwa hivyo kitabu hiki ni kitabu chenye manufaa makubwa. Fahuwa yahwi baina daffataihi, hiki kitabu kinazunguka baina ya jalada zake mbili, kava zake mbili, ibadatu, ibada mbalimbali, hadithi zinazoelezea ibada, wa muamalatu, na miamala mbalimbali, yani hadithi zinazoelezea mambo ya miamala, biashara na kadha, wa akhlaqiyatu, kadhalika hadithi zinazoelezea tabia, wa adabu na adab, wa aqaid na aqida, wa ghairi dhalika min alahkam, na yasikuwa hayo katika hukumu allati tahumu kulla baiti muslim, hukumu ambazo ni za umuhimu kujulikana katika kila nyumba ya Muislamu. Na ukirejea nyuma kitabu hichi tumekuta, tukizaliwa tumekikuta vitabu hivi viwili maarufu mashuhur, na hasatan kwa sisi watu tunaotoka katika miji hii na nchi hizi za Afrika Mashariki. Ni kitabu Bulughul Maram, kadhalika pia na kitabu Riyadhu As-Salihin min kalami Sayyidil Mursalin.
Qala wa hadha alkitabu qad nala qadran jalilan min ismihi. Kitabu hiki pia kimepata nafasi kubwa na nafasi tukufu kutokana na jina lake, kwa sababu jina lenyewe ni zuri. Wa hadhan azima min unwanihi, na kimepata heshima kubwa kutoka kwenye anwani yake. Wa huwa bihaqqi riyadun lisalihin. Hiki kitabu kwa uhakika kabisa na kwa haki ni kweli ni bustani ya watu wema. Lima fihi min ilmin adhim, kutokana na yale yaliyomo ndani yake katika ilmu kubwa. Falilmu huwa riyadhu salihina fi dunya, elimu hii ya sheria ndiyo bustani ya watu wema hapa duniani. Wakad qala anhu al-allama Ibn Uthaymin rahimahullah. Al-allama Ibn Uthaymin ameelezea kitabu hiki akisema, hadha alkitabu, kitabu hiki, min abraki ma raaitu min alkutubi fi intifai nasi bihi, ni katika vitabu vilivyobarikiwa zaidi katika nilivyoona miongoni mwa vitabu katika kuwanufaisha watu kwa sababu ya kitabu hiki, kwa sababu ya vitabu kwa sababu ya kitabu hiki. Yani katika vitabu ambavyo al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala amewahi kuona vikiwa ni vyenye kuwanufaisha watu, basi ni kitabu hiki kimebarikiwa jambo hilo. Mimma yadullu ala husni niyyati muallifihi rahmatullahi alayhi. Na hili ni katika yale ambayo yanajulisha juu ya uzuri wa nia ya mtunzi wa hiki kitabu, Allah amrehemu. Sababu jambo lote ambalo mtu amelifanya kwa nia nzuri, basi jambo hilo hubaki na huwanufaisha watu mpaka siku ya Kiyama. Pamoja na kuna vitabu vingi na vikubwa na vilivyotangulia kabla ya Imamu Nawawi, lakini kitabu hiki ni kitabu kilichopata kabuli. Wanasema muhaqiqun, nuqaddimu baina yadayka ayuha alqari'u alkarim hadha alkitaba. Leo tunakuletea mbele yako ewe msomaji tukufu hiki kitabu, sailina Allah azza wa jalla an yanfa bihi almuslimina ajma'in, tukiwa tuna muomba Allah subhanahu wa ta'ala anufaishe kwa kitabu hiki, anufaishe kwa kitabu hiki Waislamu wote. Wazi? Kitabu tayari kiko mbele yako. Nani hana kitabu? Saleh huna? Huna? Au unacho nyumbani? Sio wote. Wenzako wanacho. Abu Ahmad hicho. Sawa, eh? Kitabu hichi kinapatikana, vitabu ambavyo ni mashuhuri maarufu, wala hakina haja kuagiza Dar es Salaam. Vingi nuskha unaotaka wewe. Yaani Bulughul Maram na Riyadhus Salihin kwa mashafi huwezi kukikosa. Kwanza nawashangaa nyinyi, si madhehebu yenu nyinyi. Kama wewe ni mshafi afu una Bulughul Maram, Riyadhus Salihin, unaonekana bado ushafi wako hujakamilika, sababu ndio hadithi zao wanazipata huko. Wao hawaendi mbali sana. Sababu mashafi wao hata hadithi pia wanasoma kwa wale wanawachuoni ambao waliokuwa katika madhehebu zao, na vitabu vya sharehesho na vita na mashekhe wa madhehebu yao ndio wanasoma mpaka katika hadithi anafanya hivyo. Amaluna fi hadha alkitab. Huyu muhaqiq wazi, wanataka waonyeshe wamefanya nini kwenye kitabu hiki. Sababu ni kitabu kipo sio chao. Wao wamefanya khidma tu ya tahqiq. Kazi waliofanya wao ni nini? Qumna bi murajati alkitab ala nuskhati adida. Na maneno nimeyatangulia kuyasema kama sisi tumesimama katika kurejea kitabu hichi kwenye chapa nyingi. Yaani wakati wanataka kwa haki hawakutegemea chapa moja, kwa sababu ukitegemea chapa moja ikiwa imekosewa na utakosea.
Lakini ukiwa unauanisha chapa hii, chapa ile, chapa ile, chapa ile, lazima ile takribu almalumati sahiha itakuja kwa yule muhaqqiq. Wazi? Ukishafanya takribu almalumati sahiha, yale ambayo ni khata utaweka wazi, utaweka pembeni. Wazi? Kisha utaweka mle katika kitabu chako maalumati ambayo ni sahihi, ambao hayo ndiyo ambayo watakuwa wanakubaliana watu wengine kwamba ndiye aliyeandika al-Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa walifanya kazi hiyo na wanasafiri. Kuna wakati mwingine nuskha unaohitaji wewe ipo nchi nyingine, au katika nchi ile ile lakini ipo mkoa mwingine katika maktaba fulani, inabidi usafiri uende kule, na kule kile kitabu hutokibeba. Unachokifanya unakwenda kule unakisoma kile kitabu chote mpaka unakimaliza, unaandika katika zile mulahadhati, unaandika, unarudi nyumbani au unaenda kutafuta kitabu kingine sehemu nyingine, unaandika milahadhati, unamaliza, unakwenda sehemu nyingine. Kwa adida, kwa mara zile ambazo anaona kwamba sasa hapa nimetosheka, bila kuondoa neno hata moja wala kuzidisha neno hata moja. Anachotaka tu kwamba asije akaandika kinyume na vile alivyoandika al-Imam An-Nawawi rahmatullah ta'ala alayhi katika kitabu chake Riyadh As-Salihin, kwa sababu yeye ndio anayetufanya sisi tusome kitabu hiki bila wasiwasi. Kwa nini anafanya hivyo? Hirsan ala salamati alkitabi min al-akhta, akiwa anapupia juu ya usalama wa kile kitabu kutokana na makosa. Kwamba kama hatufanya hivyo inawezekana akasoma hadithi, kumbe hadithi ile kuna neno ameruka, au kaingizia neno ambalo silo, au ametanguliza herufi, au amekosea haraka, au amekosea nukta, au amekosea kadha. Na ukishakosea chochote katika hayo unabadilisha maana nzima ya hadithi iliyoandikwa pale. Kadhalika kumna, kazi ya pili, kumna bibayani darajati al-ahadith, tulisimamia jambo la kubainisha daraja ya hadithi. Sasa sisi sio muhadithun. Mimi pia nikikusomesha hadithi hapa nikwambia sahih, sio mimi ndo nitakuwa nimefanya kazi hiyo, nitakuwa nafanya kazi iliyofanya na muhaqiq aliyesimamia jambo hilo la kubainisha daraja hiyo hadithi kama sahihi au dhaifu. Kalamu wadih. Min kutubi Sheikh al-Allama alladhi jaddada Allahu bihi hadha al-ilma fi hadha al-asr. Na wao pia hawana kazi waliofanya, walitoka kwenye vitabu vya Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, ambaye amefanya kuwa mpya, Allah subhanahu wa ta'ala amefanya kuwa mpya elimu hii ya hadithi katika zama hizi kwa kupitia yeye. Leo hii ukisikia hadithi hasanahu al-Albani, sahahu al-Albani, dhaafahu al-Albani, moyo wako unatulia. Hata aliyekuwa ni mtu wa bid'a ambaye anampinga Sheikh Albani, anasema ni Wahabi, lakini siku moja unamsikia naye msibani anasema al hadithu sahahu al-Albani. Sasa kwa sababu ndivyo ambavyo Allah ametaka. Allah kaifanya kuwa mpya elimu hii hadithi kupitia Sheikh Albani katika zama zetu, kama jinsi ambavyo alivyofanya kuwa mpya elimu ya hadithi katika zama zingine kwa wanawachuoni wengine. Ala wa huwa Sheikh Al-Albani, naye ni Sheikh Al-Albani. Tambueni kwamba mtu huyo ni Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi. Qala lima lahu min ba'in fi hadha al-ilm, kutokana na lile fungu kubwa alilokuwa nalo au mkono mrefu aliokuwa nao katika elimu hii. Walima lahu min qabuli inda al-amma wa talabati al-ilm, na kutokana na yale aliyokuwa nayo katika kabuli kwa watu wa kawaida, wafanyabiashara, wakulima, wafanyakazi, hao ndio amma nas. Sasa wa talabati ilmi, na kabuli kwa wanawachuoni, wanafunzi wa elimu hii ya sheria. Sababu akisema kama nilivyosema, nafsi zinatulia. Kisha anasema thumma alhaqna alkitaba bitaliqati qayyima lilallama Ibn Baz. Hii ni kazi ya ngapi? Kazi ya tatu. Hiki kitabu tukaja tukakiwekea Taaliqat, zile faida fupi fupi ya maana ya maneno na baadhi ya makusudio na baadhi ya vitu fulani fulani ambavyo muhakiki wakati mwingine anachomekea pia kutaka kuonyesha namna gani alivyoelewa ile hadithi na makusudio yake. Lakini anasema taaliqat zilizowekwa pale, alizoaliki pale ni ya mwanachuoni mkubwa Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah ta'ala na Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Wa qumna, kazi ya nne, bibayani maani baadhi alkitab alkalimati algharbiyya. Wa qumna bibayani maani baadhi alkalimati algharbiyya, pia tukasimamia jambo la kubainisha maana ya baadhi ya maneno mageni. Alghariba, laysa algharbiyya, alghariba, maneno mageni. Wa sharhuha in ihtajat ila sharh, na kuyasherehesha wazi ya pale ambapo wanapo hitajia kusherehesha. Huyo sasa ni muhaqiq, naye pia na mkono wake kubainisha baadhi ya maneno mageni na nini na kuyasherehesha anapohitajia kusherehesha. Walhaqna baadhi ta'liqati, kazi ya tano, tukawa pia tumeunganisha baadhi ya taalikati fil hawamish, katika hawamish chini ya mstari kule, maneno yaliyoko chini ya mstari ya Abu Khadija inaitwaje? Abu Khadija Manir kwa Kiswahili anakusudia mwalimu, najua mambo haya. Yaani katika uandishi wa kitabu mwandishi akiandika kisha akatia mstari chini akaandika maneno, wakati mwingine anaandikaga kumbukumbu ya yale maneno yake yako sehemu gani, msemaji kule alikonukuu kwa sehemu gani. Wakati mwingine anaweza tu akasema na akaweka makusudi yake kule chini. Waarabu wanasema hamish, sisi Waswahili tunasema nini? Abu Ahmad unasemaje kwa? Eh? Jamani mwekujua aseme nini? Nukuu. Haya. Chini ya nukuu. Kule kwenye nukuu. Yaani mkiwa mmekosea nyinyi ndio mtakuwa mmehakiki. Nyinyi ndio muhakikuna wa hii maana neno hili ya neno wa neno hili la Kiswahili. Kwa hiyo makosa yatarudi kwenu. Kule kwenye wanaita hamish, wanaita hashia. Katika wakati mwingine kulingana na jinsi ambavyo tutakapokuja kati ya kile kitabu. Itmaman lilfaida, kutimiliza ile faida. Unanukuu, unaweka nukuu kutimiza faida. Sababu wakati mwingine unaandika aya kule juu lakini haujui ile aya iko wapi. Umenufaika na ile aya, maana yake, makusudio yake, lakini kama hujajua ile aya iko sehemu gani, ni aya ngapi, bado faida itakuwa haijakamilika. Kwa ukishaambiwa na aya hii inapatikana sura fulani ya fulani, خلاص ile faida inakuwa imekamilika. Itmama lilfaida wa tamaman lilminna, ay lilfadl, na utimilifu wa nini, wa fadla ya kile ambacho kilichoandikwa. Qala wa hawalna, muhaqiq huyo, na tumejaribu qadra almustata', kwa kile kiwango kinachowezekana. Wazi, an yakhruja hadha alkitabu almubarak fi suratin jayyidatin tayyiba, hiki kitabu kitoke, kitabu chenye baraka kilichobarikiwa, kitoke katika sura nzuri nzuri, tena yenye kupendeza, sura nzuri. Baadhi ya vitabu vingine ukiangalia tu karatasi unaona unasikia na usingizi kusoma, karatasi inakulaza. Wazi? Au ukiangalia karatasi unaona macho yanaumia. Umeelewana eh? Aiyo. Kwa vitabu vile huwa anayefanya vile ni yule mchapaji wa vile vitabu. Mchapaji wa vile vitabu ndio anatumia karatasi zile ambazo wewe unapata tabu. Na kuna karatasi nyingine ukifunua tu, kama labda ulikuwa unafunua kwa kasi au una haraka kutafuta kitu fulani, karatasi inakatika, inachanika.
Na kuna vitabu vingine ukisomea sana maandishi yanafutika. Hawa wachapishaji na wahakiki wa kitabu hiki wamejitahidi kitoke katika sura ipi nzuri na tayyiba. Na ninapokuwa nasema kuhusiana na kitabu hiki nilichokuwa nacho mimi, ambapo nyinyi kesho mkienda madukani kule mtakutana mpaka zile chapa za wazee za zamani, au maandishi hayakuandikwa kwa kompyuta, yameandikwa kwa typewriter. Utakutana nazo hizo. Utakutana kitabu kimoja kinauzwa 15,000, hicho hicho kinauzwa 7,000, hicho hicho kinauzwa 4,500. Ukiona zile bei basi ujue ni kutokana na haya anayosema nani? Muhaqiq na mchapishaji wa hiki kitabu. Hapo ndio wakati mwingine tutakuwa tunasoma neno wewe hulioni huko. Liko wapi neno? Limerukwa. Kwani kitabu umenunua shilingi ngapi? 3,500. Sasa 3,500 kwa 15,000 kurukwa neno moja basi unalalamika. Usilalamike, vumilia. Andika kwa mkono lile neno lililorukwa. Wazi? Asema wahawalna qadra almustata', tumejitahidi kwa vile inavyowezekana, kwa kiwango kinachowezekana, an yakhruja hadha alkitabu almubarak fi suratin jayidatin tayyiba sahlatun wa muyassara, njia nzuri, sura nzuri na iliyowepesishwa. Asallahu an yanfa bihi almuslimin, huenda Allah akawanufaisha kwa kitabu hiki Waislamu. Fama kana fihi min tawfiqin fahuwa min Allahi wahdahu, yale yaliyomo humo katika hichi kitabu katika taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala yanatoka kwa Allah yeye peke yake. Wa in kana ghairu dhalik, na ikiwa ni kinyume na hivyo, fanasallallahu azza wa jalla yafu anna, tuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe sisi, wa yahdiana ila siratin ila sawa'i sabil, na tuongoze kwenye njia ya sawa sawa, kwa ikhlasi alqauli wal amal, na tuongoze kwenye utakasifu wa maneno na matendo tunayofanya. Anasema hivi kulingana na kwamba kitabu hiki kinaweza ikawa sababu ya watu kupotea au sababu ya watu kuongoka. Wazi. Ndani ya vitabu hivi tunavyosoma dini ndio vitabu ambavyo vinapotosha watu na ndio vitabu vinaongoza watu, ima kulingamana na yale ambayo yaliyoandikwa mule na yeye ndio mwandishi. Inawezekana kuna yale ya upotevu yakasomwa vibaya, yakafahamika vibaya. Kwa muomba Allah msamaha kabla ya wewe hujapotea. Ukipotea upotee na lako. Si hivi vitabu hivi hivi ndio huwa vinasomwa na watu ambao wenye kutaka kutetea batili. Wakati mwingine hata Qur'an mtu aleta aya ambayo ni mutashabiha, anataka kutetea batili yake. Kwa hiyo mtunzi wa kitabu lau kama hatofanya hivyo, wewe ukipotea, anahofia wasije akapotea watu kwa ule mkono wake ulioandika kitabu hicho, wakakosa taufiki ya kuongoka, wakapata bahati mbaya kuingia katika dalal. Kwa namuomba Allah amsamehe katika hayo na ampe ikhlasi ya hiki alichokiandika. Kwa wakati mwingine anaondoa ile shubha itakayopatikana katika nafsi yake kwamba hiki kitabu baadaye kitakuwa na kabuli, kisha aje aingie katika nafsi yake kwamba bila yeye watu wasingepata yale ambayo waliyopata katika kitabu cha Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, kama haribia matendo yake. Kwa namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ikhlas al-qaul wal amal. Nasallallahu al-ali al-qadir an yataqabbala minna minkum salih al-aqwal wal a'mal. Naomba Allah aliye juu, muwezaji wa kila kitu, atukubalie sisi na nyinyi matendo mazuri na maneno mazuri. Wa yarzuqana al-ikhlasa wal mutabaa fil aqwali wal a'mal. Na Allah aturuzuku sisi ikhlas na aturuzuku sisi mutabaa, yani kumfuata Mtume swalla sallam katika maneno na matendo. Wahshurana fi zumrati salihin al-athhar. Kadhalika tunamwomba Allah atufufue sisi katika lile kundi la watu wema waliosafishika wasafi. Innahu subhanahu waliyu dhalika walqadir alayhi. Allah ndiyo msimamizi wa hilo na mwezaji wa jambo hilo. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sala na salam ziende kwa mtume wetu Muhammad na ali zake na sahaba zake wote. Naam. Nasemaje? Naktafi bihadha? Naktafi bihadha. Kama muda ushakuwa sahihi.
Saa 3 kasoro, saa 4, saa 3 kasoro. La naktafi bihadha. Muda wa adhana.